Haya, tugeukie siasa na ni kwamba wanachama wa ODM kutoka Kisumu wametoa wito kwa wanaopinga kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kujiunga na serikali. Aidha, wamesema kuwa cha muhimu ni kuunganisha Wakenya. Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o amemkosoa vikali Kalonzo Musyoka kwa kusema kuwa Raila Odinga aliwasaliti Wakenya alipojiunga na serikali. Nyong'o amesema Kalonzo aliwasaliti pia kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 wakati alijiunga na serikali ya marehemu Mwai Kibaki.
Why Kalonzo has now seen the sense that Raila has betrayed the Azimio coalition, while he's the one who chaired the NADCO committee. And as members of the ODM, we want to say that we support what President William Ruto and Raila Amolo Odinga signed on Friday.
The new cooperation has shocked and surprised politicians who were already beating the drums of war and were plotting to obliterate Kenya into political and tribal war zones.
It is your right. It's your democratic right. And remember that democratic right was brought majorly by Raila Amolo Odinga. Otherwise, including, but not limited even to the social media and the discussion we have, we wouldn't be having such freedom. So I want to call upon everybody, let's be peaceful. Kenya is one. We all belong to Kenya.
Ama kweli mtazamaji, ni baadhi ya wanachama wa ODM kutoka Kisumu ambao wamekosoa wanaopinga kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kujiunga na serikali, wakisema kuwa cha muhimu ni kuunganisha Wakenya na kuhakikisha kuwa ahadi za Wakenya walizoahidiwa na serikali zimetimia. Vilevile ulivyoona hapo, wamesema kuwa ODM inazingatia nia ya Wakenya wote waliotoa wito kwa viongozi wanaoshutumu kiongozi wa chama chao, wakisema kuwa siasa ya ukabila ama siasa za ukabila zimepitwa na wakati.